Tamaa kama tamaa haina shida, ila tamaa ikichukua mimba ndio ina shida, kwa sababu Mungu amemwekea mwanadamu matamanio. Kwa nini? Matamanio yanatengeneza what we call motivation. Matamanio yanatengeneza hamasa ili usistak. Yakobo anaandika, anasema hivi, kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake huku akivutwa. Kwa hiyo jaribu halina shida, ila kumbuka kwenye kila jaribu kuna kuvutwa. Ukiingia kwenye majaribu alafu usivutwe wala kudanganywa, you are safe. Lakini challenge is when ukavutwa na ukadanganywa. So there is a thin line between jaribu lako na uongo unaokuvuta utoke nje. Ni nani anaweza kati yetu wakati wa uhitaji wake, so desperately in need of money, alafu unatengenezewa mazingira and kwa sababu hujali, kwa sababu nafsi yako imekufa au roho yako haisikilizwi, uhitaji uliopo ni milioni 2, so you don't care itatoka wapi, ataleta nani, wewe una move tu, kwa sababu you are desperately to become something. Katika mchakato huu wa nafsi, mwili na roho, usipoweza kubalance utaishia kwenye ajali nyingi sana kwenye maisha yako. Na unaweza ukajiuliza swali, Mungu alikuwa yuko wapi? Macho yanaona, mwili una feel, alafu moyo unawaka tamaa. Msukumo huu unaonisukuma mimi, ni nani ameweka huu msukumo? Nani ameniwekea huu msukumo wa kutaka hiki ninachokitaka? Kwa sababu kwa ukweli kabisa naweza kukipata, lakini aliyeweka msukumo ndio anayeamua hatima. Geuza mawe haya kuwa mkate. Je, Yesu hajali mambo ya chakula? Je, Yesu hataki kula? Je, Yesu hawezi kufanya miujiza? We know amebadilisha maji kuwa divai. So the things is possible with him. Kwa nini kwenye lile jaribu ya kugeuza mawe kuwa mkate? Msikize Yesu anachojibu, anasema hivi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa nini? Kwa lugha nyingine anasema hivi, sibadilishi tu mkate kwa sababu kuna uhitaji wa mkate. No. Je, haya ni maelekezo kutoka kwenye kinywa cha Bwana? Hatuli kwa sababu njaa ipo, wala hatugeuzi mkate kwa sababu upako upo. Mwili hufanya kazi siku zote ukishindana na roho. Kama miili yetu haitaongozwa na roho, tutatenda tusilotakiwa kulitenda. Ni nani kati yetu ana take pause na kusema hivi, Roho Mtakatifu niongoze? Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Tamaa kama tamaa sio tatizo. Tamaa ikichukua mimba, kwa manake whatever kilichokuattract ulichokiona kikachukua mimba huku ndani, manake kikawa na process. Unaweza ukaamua kabisa you can abort hiyo tamaa. Unaweza ukasema hii tamaa inaishia hapa, lakini ukaichukua ukaenda nayo mpaka ikazaa dhambi. Dhambi ikisha kukomaa inazaa mauti. Hata kufa kwenyewe kwa dhambi uliyoitenda haufi siku hiyo hiyo. Ndio maana kuna watu wengine tamaa imeendelea mbele, hamjajua imewapelekea kwenye kuishi maisha ya dhambi. Dhambi haikuishi siku hiyo hiyo. Anasema dhambi nayo ikikomaa inazaa mauti. Kwa hiyo inawezekana ipo kwenye maisha yako lakini haijakomaa. Unasema mbona nimefanya alafu mambo yako fresh. Kwa hiyo namna pekee ya kutotimiza tamaa za mwili, anasema endeni kwa roho. Umeumizwa, unasikia kukasirika, mwili wako unatamani kureact. Usipoenenda kwa roho, kila kitu kinachokuja kwenye mwili wako utakitimiza. Kwa hiyo vyaweza kuja, tamaa zaweza kuja, lakini kutimiza zile tamaa unaweza ku shut down kwa roho. Hiki ni kitu ambacho vijana wa kizazi hiki wasipoambiwa wamekwisha.